Tu.
Hiyo experience ya mob.
Eh.
Unajua nishaipigwa na mob mimi mtaa.
Ala. Ah, ulifanya nini?
Nishaipigwa na mob. Sasa hiyo day ona nilikuwa na kinyozi hapo Olympic.
Eh, yes.
Sa hiyo time ilipata kaa ni time ya Christmas.
Yes.
Ilikuwa 2 days to Christmas.
Yes.
So nimefunga job. Funga job alafu kulikuwa na dem fulani alikuwa anastay hapo opposite kinyozi.
Yes.
Alikuwa anakujanga hapo kunikeep company saa zingine.
Yes.
So hiyo day ananipush.
Yes. Eh,
Nilikuwa na customer mwingine alinieka.
yes.
So hiyo day ananipush. So kufika tu hapo, unaona hapo pali transformer ilikuwa pali CFK ili Carolina hapo hivyo.
Eh, yeah. Yes, yes.
Wasee wakatokea. Na kitu walisema ndio huyu.
Mm, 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 eh, yes.
Hiyo tu ndio kitu nilisikia. The next thing mtu amenishika nguo na kanipigisha kwa ukuta.
Mm, yes.
So mi nilijua ni waizi wananiibia.
Mm, yeah.
So mi huyu mtu alinishika nguo, ndio nilishika nguo yake pia nikamvuta.
Mm, mm,
Pia akajigonga kichwa kwa ukuta.
yes.
Mwingine akasema nyuma yake, kumbe ako na nguvu.
Eh, eh, mm, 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 mm.
Kitu ili happen hapo, niligongwa, nilipigwa. Sasa unajua napigwa, najaribu narudi huku kwa chief.
Na upigi nduru like hata wase waka.
Napiga nduru mpaka imefika pale sasa sipigi nduru.
Ah, kwa
Nimeshaanguka chini. So nikasikia wasee wametokea hapo, wasee wametokea hapo, sauti ya dem fulani akisema wanaua Steve, wanaua Steve.
mm,
Hapo sasa kuna msee sijui alinigonganga na nini.
mm,
I think ni mbao kwa kifua.
mm, mm, kwa unconscious.
Alafu nikazi. Hivyo ndio vile nilipotea.
Mm,
Nilikuwa nasikia tu tumuue, tumuue, nikaa ni ndoto.
eh, eh,
So the next thing nikirudi poa nilikuwa hosi.
mm, yes, yes.
Sasa nikijiangalia uso nimefura hizi hizi hizi.
Mm,
So hapo nilikaa hosi, nilitolewa the next day nikarudi. Unajua hiyo place hata hiyo time hata sikuwa na place na stay.
eh, acha.
Sikuwa na hao.
So umetoka hosi unaenda wapi?
Sasa nimetolewa hosi, waniambia rudi kwa nyumba.
Yes, yes.
Nimekuja mpaka hapo kwa kinyozi, pale kinyozi ilikuwa nimekaa hapo hivyo.
Eh, eh,
Unajua pia sikuwa naambia msee sina hao.
yes.
Kibera nilikuwa naishi hivyo.
Eh, eh. So usiku ulikuwa una survive aje?
Unajua nimeishi Kibera ka sina place na stay for karibu 3 years.
Mm, mm, eh, eh,
Kama sina nyumba. So nilikuwa saa zingine na doze kwa kinyozi, saa zingine naenda kudoze kwa, unakumbuka Julius Koda?
mm.
Hiyo organization ilikuwa inaitwa K Koda.
Yes, koda. Eh, koda, koda, eh, koda, eh, koda, eh.
So Julius hakuwa na msee anaweza mchungia ofisi.
Yes.
So time nilikuwa naenda kudoze huko.
Eh, eh,
So day nilipigwa, nilikuja kwa kinyozi hapo. Sasa nimekaa ndani ya kinyozi.
yes, yes.
So kuna dem fulani hapo alikuwa na stay, ni mnobi hapo hivyo. Ndiye alikujanga akaniambia, we, si hao watu wamekuumiza.
Mm, mm, mm,
Kama huku ndani, nikaenda huko kwao.
mm. Kwa ilikuwa wapi?
Sababu kwao ndio hapo tu nini, unaona hapo CFK?
Hapo tu Bombo.
Kuja tu hivi pali CDC iko.
Mm,
Hapo nyuma tu kidogo nilikuwa na kinyozi hapo.
mm. Oh, eh, eh, eh.
So kwa hiyo njia kuna wanubi fulani walikuwa na stay hapo.
CFK ilikuwaga CFK kabla wajenge hii side ingine.
Kabla wajenge huko.
Oh, hiyo njia ya kuteremka.
Ilikuwa hiyo side, hiyo njia ya kuteremka kuingia Subra.
Mm, kuteremka Subra. Mm, mm, mm.
Hapo hivyo. Sasa hapa nyuma tu kidogo ndio kinyozi ilikuwa.
Eh, eh,
So hiyo day hapo ndio nilikuja, kaingia kwa kina huyo dem.
mm, mm,
Sasa akanipatia madawa zingine hivyo.
mm, mm.
Niligongwa mpaka hizi zilikuwa zimefura. So baadaye ndiye akaanza kunipigia story kitu ili happen.
Alafu sasa yeah.
Unajua after kupigwa nani Bangkok alitokea.
Mm. Ah, yeah.
Bangkok alitokea. Bangkok akauliza, huyu mtu mnaua si ni brother yangu?
Mm. Eh, eh,
Mnataka kunipatia matanga sijui.
eh.
So hawa walikuwa wameanza kunipiga, kumbe aliwamark.
Yes. Mm.
Aliwalazimisha, kumbe ndio walinipeleka hosi. Na mimi sikujua kitu inaendelea.
Ah, ah,
So hao ndo walinipeleka hosi. Sasa baadaye nikaletwa kwa chief hapo, nikasikia ati hapo ndo wakasema ilikuwa mistaken.
eh, eh. Mm, mm. Mistaken identity.
Kuna msee walikuwa wanafuata.
Ah, yeah.
So huyo msee walikuwa wanafuata, vile walinipata hapo kwa kona, walifikiria ni mimi, sasa ndo wakaanza ndio huyu.
Mm. Ah, yeah.
So vile wasee walisikia napigwa, wasee walikuwa wanauliza tu ni mwizi, wanaingia.
Mm, mm. Ah, mm,
So which means kama Bangkok ange come, hawa wasee ilikuwa waniue.
mm, mm, mm.
So imagine experience ka hiyo.
Yeah. Eh, manze ni God.
Experience ka hiyo.
Mnajua hata nilikuwa nafikiria, mimi nilikuwa nafikiria huyo dem mwenye alikuwa anakupush, labda mtu wake alikuwa na mtu wake.
Alafu sasa mtu wake ndo alienda kamna mbogi.
Akatokea. Hata mi kuna time nilifikiria kitu kaa hiyo. Kuna time nilifikiria kitu kaa hiyo. Ama huyu dem alikuwa ananipush, alikuwa na msee, ndio alianza kunipiga.
Yes. Yes.
Hiyo kitu pia ilikuja kwa mind yangu before sasa huyu dem Nubi ani explainie kitu ili happen hapo.
Yeah. Manze, mistaken identity.
Yeye ndiye alini explainia, ulikuwa unauliwa. Ulikuwa unauliwa hapo. Mimi ndio nilikuwa naitana huku ndani wanaua Steve. Ananiambia hivyo.
Ay, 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 ay. Manze, hizo experiences.
So imagine experience kaa hiyo.
So una imagine, Imagine wase wanakupiga, wanakuacha na malama na hata unaweza lemaa kwa kitu yenye hujui.
Na nini na nini. Kwa kitu hujui.
Alafu hakuna msee anaenda kucompensate, unacheki.
Yeah.
Alafu unaweza pata ni wase unawajuanga, una interact na manze, yani Kibra manze.
Yeah.
Kibra saa zingine inakuwaga
Kibra noma, Kibra noma. Imagine sasa vitu kaa hizo, haujui ati unafaa uende kitu kaa therapy, hujui unafaa uende kitu kama hizo, utafute mtu akuongeleshe. Inabidi tu umeishi nayo.
Hata ukiambia msee, ukiulizaga average Kiberian, therapy ni nini?
Yeah. Aje.
Hakuna msee anajua.
Hakuna mtu anajua. Na vitu watu wameona hapo mtaa mingi sana, mingi kabisa, mingi.
Hakuna msee anajua. Yeah. Sana. Ukianza kuambia msee ati unajua nakuwaga traumatized na childhood, na kwa hizo childhood traumas,
Yeah.
ama mambo yako labda imeenda tu mbaya, umefall into depression.
Yeah.
So angaliaga hizo ni ugonjwa za mababi.
Hakuna mtu hujua.
Hizo si vitu za ati hizo si vitu za ama venye ulipigwa na mob.
Yeah. Yeah.
Unachiki hata ingefaa upelekwe
Kitu kaa niongee na expert fulani.
uko na therapy, una therapy sessions, unacheki, yeah, unacheki.
Yeah. Aniambie hivi na hivi.
Alafu unagongwa hivyo na una place ya kustay.
But hauna, yeah.
Imagine uko hosi, una imagine nikitoka hapa naenda wapi?
Naenda wapi?
Ah, jo.
By the way, hii experience ni mbaya.
Jo.
Unataka tu sasa ukue OC juu at least OC uko sure wanaweza leta food kule.
Unaku yeah, yes.
Lakini sasa ukitoka OC OC unaweza dose, eh.
Na utadoze, na utadoze. Utadoze vizuri. Ai manze.
Toka OC unaenda wapi?
Manze.
Experience ni mbaya.
Ai, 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 ai.
Mimi nasema Kibera. Kibera imetufundisha, imetuonyesha vitu mingi. Lakini tunaipenda tu.
Jo. Ah.
Tunaipendanga tu, hatuwezi choka na Kibera.
Manze jo.
Kibera tunaipenda tu.
Oh, Steve, mi kama kuna kitu nashukuru Mungu. Mi na sijaipigwa na mob. Sijawahi, sijaipigwa na mob. Kuna tu siku moja na ile si sema ati ilikuwa ni mob. Kuna hizi ball za lango kabla hizi mabypass zipite hapo, ulikuwa na kiwanja hapo.
Hizi. Hapo kwa masukuma hapo hivyo.
Hapo kwa masukuma mali kuna po place Slum Totos walikuwa na trainingi.
Yeah, nakumbuka place.
So kuna umadha wa Sadili. Sadili Ovo walikuwa na tona zenye alikuwa anaitaga hapo.
Yeah.
Ma seven aside. So kuna timu nilikuwaga nachezea. Nimechezea ball kidogo.
Yeah.
Ya alafu jua Kibich pia hakunaga sport yenye mtu yeye anaweza engage in other than football.
Yeah.
Hakuna ground, hakuna basketball court, hakuna.
Hakuna grao, hakuna nini. Hakuna nini.
So ni ball tu.
Ni ball tu wase wanaweza cheza.
So hata kama we si footballer, the only sport yenye utakuwa ume interact nayo ni football.
Itabidi. Ni football.
Juu football unaweza cheza hata kwa space ya 10 by 10.
Yeah.
So unajua tu hizi timu za mtaa venye ball nayo inakuanga ni kitu emotional.
Yeah.
So timu yetu na timu ingine hapo, sijui vita ishaanza nini. Unajua hiyo time pia nilikuwa natumia vitu zangu
Yeah.
na nilikuwa very reckless. So kwa hiyo altercation, wachiku umejiingiza kwa vita na umejiingiza ile ya kabisa.
Yeah.
Hapo maboy walinipiga wazee. Boy, I think hiyo ndio incident inasema like nishaivamiwa, unacheki.
Nini ya vita?
Na okay, sikupigwa hiyo design yako.
Yeah.
Juu I think ilikuwa tu kitu 2 minutes.
Oh.
Lakini hiyo 2 minutes manze ilikuwa chini.
Ulichapa.
Kwa vumbi manze. Iliamka hivi manze, yani unasikia tu kwa masikio ndi.
Yeah.
Unacheki. So mimi naweza shukuru Mungu mimi sijawahi jipata kwa hiyo situation.
Yeah.
But kuna watu wenye
Wamepitia. Yeah.
na wakabaki.
Yeah.
Unacheki, kuna watu wamepitianga na wakabaki. So hiyo age yenye ulikuwa unasema hiyo 14 mpaka maybe 25, 27, msi
Inakuanga noma sana.
inakuwaga noma. Na hiyo kitu pia nilikuwa nakwambia hiyo nini ya usiku.
Maparo hajui
Hawajui kitu inaendelea.
hajui kenye inaendelea kwa life ya watu wao.
Hawajuangi, hawajui kabisa.
Na I believe hiyo ni kitu inafanyika mpaka saa hii. Even our younger daughters. Saa hivi venye sasa tumekuwa wazazi, tunaweza anza kuongea about daughters, eh.
Yeah.
Unapatanga juu huwezi afford keja yenye unaweza ishi naye, anaweze kulala na wewe under the same roof usiku.
Yeah. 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 Yeah.
So umemkodishia ama wamekodesha, umewakodishia keja ingine next, eh.
Yeah. Yeah.
Ujuangi kenye na happen usiku, juu huwezi wa monitor.
Yeah, huwezi jua. Huwezi wa monitor ujue wanafanya nini na nini na nini.
Ujue wanafanya nini, kina nani waga wanakuja kwa hiyo keja yao, unaona.
Mm. Yeah. Yeah.
So unapatanga by the time anafika 20, vitu mob zishahappen kwa life yake, vitu mob zenye akianza kukuexplainia, au unaweza shangaa, unaweza shangaa sana.
Yeah. Au unaweza shangaa sana. Kweli kweli.
So I think ni Mungu, Kibra
Ah, Kibra ni Mungu tu.
ni Mungu.
Hiyo part ukitoboa ni Mungu tu, nashukuru.
Yes.
Juu huwezi sema ati wewe ulikuwa expert huku, ulikuwa una take, huwezi.
Influence. Yeah, hawezi, hawezi, hawezi.
Hizo vitu zingine will happen. Will happen, zingine huwezi avoid. Zinakuja tu.
Hawezi avoid.
Yeah.
Hawezi avoid.
Unakuwa very good storyteller, or a good poet niseme hivyo.
Yes. I sometimes I try.
But yeah, unaweza maybe mention one unique story that you ever told, ile pia uliangalia ukasema, it's a very nice story, ama maybe your first story unaweza share hiyo inspiration kutoka wapi na ilikamaje, na maybe ilikuwa story about what?
Ah. Okay, siwezi sema niko na one particular story ama moment yenye nasema nishai kaa chini nikaandika na kwangu ikakuwa ni kitu outstanding.
Yeah.
I think for me ni ile nikigrow up nilikuwa napendaga kusoma gazeti hizi za, okay, so unajua kivi kila hakuna ati parana buy gazeti, ni zile umebuy nayo kitu
Hakuna gazeti, eh. So ile umeenda ukabuy kitu kaanza kupitia hapo nyuma.
imewrapiwa, so unapata kuna tu story hapo gazeti imekatika mahali, alafu umesoma hiyo story, so zinakuachaga in suspense, zinakuachaga in suspense.
Eh, zinakuacha.
So nikigrow nilikuwa najiambia mi ningetaka kukuwa journalist, unacheki?
Yeah.
But nilikuwa nataka kukuwa journalist in the sense that nilikuwa nataka ni venture ikuwa nini, print media.
Oh.
Print media kwa sababu za zile mastori nilikuwa naona kwa gazeti na zile makatuni za unapata sijui Flash Gordon nini.
Ulikuwa unazisoma kwa gazeti. Eh. Eh, nani, yeah.
Alafu unajua zile unapatanga haziko consistent, haziko complete, ingine ni ya
Yeah. Haziko complete, haziko consistent. Inabidi wewe imagine hiyo part ingine ilienda aje.
1993, ingine manze ni ya 1994.
Eh. Eh.
So I think ilinipatianga hiyo thirst ya ningetaka kuandika story complete, unacheki?
Hiyo kuandika. Yeah.
Alafu pia naweza sema pia movie pia ili play a very big part kuni nini kwa life yangu ya writing, juu tukiwa toi, okay, hatukuwa tuna, okay, watu walikuwa na watch ma movie kwa makeja.
Okay. Yeah.
Hiyo ni luxury, hakuna mtu alikuwa anaweza afford.
Yeah.
Wase wachache sana walikuwa na teli, na si teli ilikuwa tu ni KBC hiyo time, na labda KTN, na kuna kitu ya maana ilikuwa pale, labda tu hizo makatuni za, okay, sisi hatukuwa na teli home.
Ilikuwa tu KBC peke yake. Yeah. Yeah.
So mkienda kwa neighbor manzi, si hata neighbor wa karibu, sio neighbor mwenye alikuwa na TV alikuwa mbali manzi, unaenda mnasikia reso peke yake na ndo mwachio reso juu stima iko mtaa.
Neighbor mbali. Yeah.
So zilikuwa wanakuwa wanatumia zile betri za kucharge.
Yeah.
So cheki boyo hiyo keja manzi anamwambia siku fulani fulani unaenda kucharge betri, ndio ulikuwa una wheelbarrow manzi, mnajitolea mnavutanga, alafu unajua betri wanakucharge Makina ama huko Lindi.
Yeah. Mnavuta hiyo wheelbarrow mpaka place ya kucharge battery. Yeah.
So kidogo kidogo hizo hall za video zikaanza kukam.
Yeah.
So kulikuwa na moja pale Lindi, tulikuwa tunataka kuwatch movie na hiyo kitambo ilikuwa ni 2 bob.
Yeah. Movie ni 5 bob. Oh.
So
Mimi nimeanza kuiwatch ikiwa 5 bob, I think.
5 bob, wewe basi umewatch movie mazee, kama sisi tulisha watch ilikuwa ni 2 bob.
5. Oh.
Hata ulikuwa unaweza na bob ukilia sana.
Eh.
Pale kwa J pale Lindi. Hata ulikuwa unaweza na bob ukilia sana. So watu ilikuwa ni 2 bob, watu wakubwa ndio ilikuwa ni 5 bob.
Yeah.
So na unajua hata hiyo 2 bob huwezi afford.
Two bob saa zingine pia hata wana.
Ah, huwezi afford mazee hata kuwatch movie siku mbili unatoa do wapi?
Yeah.
Ah, na hiyo pia ilifanyaga wasee wengi waliingia kwa influence mbaya sana. Juu kama nakumbuka tulikuwa tunaibaga vijiko home. Uliiba kijiko home ndakuza, tulikuwa tunauzaga 5 bob.
Bible.
Tuweke na huko huko side za Sowe huko.
Yeah.
So chiki ukiuza kijiko mobo uko na hizo ni movie mbili.
Yeah.
So ukienda kuwatch movie una concentrate juu juu time utapata do ingine.
Yeah.
So I think vile hizo ma storyline, okay, sikuwa nazielewa sana juu mi ni mdogo, but ile part yenye nilikuwa naweza
Unaweza kumbuka.
so nikiandika story, like hata composition, chuo najaribu nataka story yangu relate na zile vitu zenye na zile vitu zile movie niliwatch, unacheki.
Ile movie uliwatch.
Alafu after hapo I think so nika
Yeah.
develop hiyo passion ya nataka kuwrite, nataka kuwrite, nataka ni tell stories.
Variety. Yeah.
So from hapo sasa nikaanza kuandika.
Oh.
Mi I think nikiwa primary nilikuwa fiti composition, by the time niko standard 7, standard 8. So ikakuwa tu passion yangu, unajua ile unaingia seko ukijua mimi nitakuwa journalist na nita specialize kwa print media.
Yeah. And yeah.
So hata zile subjects zenye nasoma nataka tu English ndiko juu, maybe na history na swa zile vitu zitafanya niende mass media, unacheki.
Yeah. Yeah. Yeah.
So after hapo nimeandika story mob, siwezi danganya, nimeandika story mob.
Nimesoma story mob zako.
Nimeandika story mob sana.
Kwanza online. Online nimesoma stories mob zako.
Nimeandika story mob, siwezi sema kuna moja in particular.
Mob sana. Yeah.
Though kuna moja, but sidhani kama naweza sema ati hiyo ndo ilikuwa ni kitu ili ni story yangu like one of the best ama the best best.
Mm.
Juu unajua hizo story zangu pia hizo unaonaga muandika kwa social media, si ni vitu zenye nakuwaga nimekaa nikafikiria.
Yeah. Yeah.
Mostly muandika nikiboeka.
Yeah.
Ukicheki time yote Gordon Bare ameandika story, hiyo juu nilikuwa down, nilikuwa in my lowest.
Yeah. Yeah.
So naandikaga kitu ndo niweze ku engage na wasee kwa comment section.
Mm. Online. Yeah.
Nikiona wasee wanacheka, naona nime uplift spirit ya msee.
Mm. Yeah, kuna msee. Yeah.
Hata mi pia inani uplift.
Inakuwa uplift.
But ikiwaga fiti huwezi ona story yangu. Nikiwaga tu mambo yangu na fiti, zi.
Hiyo uandiki.
La, zi, huwezi.
Hiyo uandiki.
Huwezi. Alafu pia naweza sema mi hata kuna kitabu nimeandika basically ya story ya life ya Kibich.
Yeah. Yeah, hata hiyo ndio ilikuwa nikuuliza next.
Yes.
Kwa nikuulize kama kuna kitabu umeandika ama kama hakuna, kama uko in the process ya kuandika kitabu yote.
Iko.
Yeah.
Nishamaliza na ni kitabu, hiyo ni project nimefanya for more than 15 years.
Okay.
More than 15 years.
Mm.
Nilianza kuandika hii story in hii kitabu nilianza kuandika in 2007.
Oh.
2007 mpaka sasa hii haijapublishiwa.
Mm.
Na ni book moja very interesting. Ile ni movie bana, ile siku yenye itatoka.
Na hiyo naweza taka kusoma.
Ni movie.
Hiyo naweza taka kusoma kabisa.
Imagine
Mm.
hii story, okay, si story yangu, but it is based on real life experiences.
Yeah. Yeah.
Unacheki hizo stories zinasema, unacheki kama hiyo yako sasa venye ulipigwa, ni venye sikuwa naijua sikuijua kitambo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa chukuanga, unacheki sasa kama hiyo ni ban.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nisikie tena story ya msee next.
Yeah.
So nikipata hata stories kama 10 na create one character.
So one character.
One character na umpate hizi nini zote.
Oh, ina include your
Hizi nini zote ziliingia kwa life ya msee. So napata kwa hiyo book niko na characters kama 4 maboy wa mtaa. But kila mtu nimempatia, unapata kuna boy wa Lindi mwenye nilikuwa najua alikuwa na hii lifestyle along the way, walienda mpaka akatumwa, hii na hii ikafanyika.
yeah. Hii na hii kafanya. Yeah.
Mwingine alikuwa wa Kianda. Alafu unajua venye Kibra inakuwa kama ushago.
Yeah.
Wasio juana, unajua venye ushago mnajuana kwa kijiji.
Yeah.
Unajua mpaka ile kijiji ya huko mbele.
Ya huko mbele.
Kibichi inakuwaga hivyo. Unajuaga boy wa Shilanga.
By the way, wase bila wase wanajuana. Hata mtu akikuona anajua tu huyu ni wa Makina.
Hivyo. Yeah. Huyu ni wa Makina.
Kama wewe ni mgeni umetoka place ingine, wase watajua.
Wase watajua.
Ah, huyu si wa mtaa.
Wase watajua.
Huyu si wa Kibera.
So unapatanga nili collect hizo stories za Maboy wenye nilikuwa najua mpaka wenye sikuwa najua. Like sitaki hizo story manze ziende Ziende hivyo.
Ziende hivyo.
So hiyo kitabu inabonga kuhusu life in Kibra, like chronic unemployment, your poverty yenye ime nini, imeplague place, alafu pia na crime, alafu pia na politics. Juu Kibra huwezi detach Kibra from politics anytime. Anytime Kibra inakuwa mentioned,
Lazima aspect ya politics iko.
Lazima, lazima. So na trust God, maybe this year, if all goes well, naweza ipublish.
Unaweza Okay.
Imenisumbua kupata good publisher. Imekuwa tricky kufanya self publishing kidogo. Inataka do mzuri.
Nimekuwa nikithink about pia kuandika kitabu.
Yes.
Kwa sasa problem niko nayo ni hiyo time ya kukaa chini za kuanza kuandika.
Steve, wewe unaweza.
Niliwahi anza.
We nimesoma pieces zako za poetry.
Niliwahi anza. Niliwahi anza.
Nimesoma pieces zako za poetry. Unaweza. Acha nikwambie what has happened with me hizo siku zote. Mi say, currently I'm on my second book. I am on my second book sahi. Na kenye nimegunduanga na kuwrite, I don't know kama hii ina happen na mimi. Sinaga time ya kuwrite ati sasa nimejidedicate sahii nataka kuwrite.
Hata mimi.
Hakuna. But unacheki ile time yenye hiyo thirst imekam.
Same thing.
Steve, manze andika hata kama ni two chapters. Weka hata kama itamaliza another one month.
Weke.
Siku yenye tena itakam, juu si kila siku unakuwaga na inspiration.
Unakuanga, si kila siku.
Si kila siku unakuwaga na inspiration.
Si kila siku.
But wewe nimesoma pieces zako za poetry, wewe unaweza andika.
Unajua vitu mingi mostly stories zile mi huandika mostly zinakuanga real life experience. Juu niseme tu mtaa nimepitia vitu mingi hapa mtaa. Hapa Kibera ni kwanza na hiyo experience ya mob hiyo. Then I think hii ingine unajua ile niliatakiwa na wase. Hiyo nilikuwa OC hiyo.
Ulitakiwa na wezi hiyo, si ndio?
Hiyo na ilikuwa tu waizi. Haya, ukiangalia hii experience ya kukosa hao.
Yes.
Kukosa hakuna pale una stay.
Yes.
Nakumbuka tulikuwa na boy fulani.
Yes.
Sitaki kumtaja jina, but huyo boy kitu tulikuwa tunafanya at times tukiwa na do, tuko na so ama so mbili, tunaenda club tao.
Yes.
So unajua pale club tao unaitisha soda moja.
Yes.
Hiyo soda ikishaletwa iwekwe hapo juu, iko tu hapo juu.
Yes. Hamwikunywi.
Juu hii soda inafaa ifike asubuhi. Juu the moment umemaliza drink yako, bouncer anakutoa nje.
Yes. Yes.
So hiyo soda iko hapo security, bouncer asimess na wewe. So bouncer akikujanga unaipoint. Narudi shughuli zako. Hiyo soda iko tu hapo. Hiyo soda ataanza kunywa hata 4:30 ama 5 asubuhi. Lazima unataka kuishia. So hiyo ndio kitu tulikuwa tunadu. At least hiyo umepata place umedoze. Asubuhi imefika. Hiyo sasa kama hizi area zote zimekataa. Juu kuna wase nilikuwa naenda kuongea na naweza doze kwako. Ananiambia leo niko na mgeni.
Yeah.
Inabidi ujipe shughuli. Naweza doze place fulani. Anasema leo siko area.
Saa zingine anakutoka tu.
Saa zingine anakutoka tu.
Saa zingine hata anakutoka tu, si ati hata ako na mgeni.
So unashinda ukadoze wapi, ukadoze. So ilikuwa mimi na huyo boy. So tunaenda tao.
Mnahasulia tu so.
Tunasalia tu so.
Buda.
Hizo tunajua tukishika drink hapo ni hivyo.
Ah, jo.
So hizo stuff zote mi hutaka niziandike. Alafu na experience yangu ya Kawangware. Nimekwambia nimestay Kawangware. So Kawangware pia ni the same thing. Kawangware pia sikuwa na hao. Ilikuwa tu kwa so Kawangware kitu ilikuwa ina happen ni day ikikuwa mbaya sana. Kuna makarao walikuwa wanatembeanga. So hao makarao wakikupata nje wanakubamba.
Yes.
So tulikuwa na tunaenda tu hiyo area, wanatupata hapo, tunaenda kwa cell Mdangari. So Mdangari pale unajua kuna place umedoze.
Mdangari pale chini. Yes.
Juu hapo Mdangari tukiingia tuna wase wengi tunawajua.
Unaweza busele kama home.
So ukiingia kwa cell at least unasema leo nimedoza hapa. Kesho tutaona vile itakuwa. Asubuhi mnatolewa na hao makarao. Wewe kosa ndogo, enda nyumbani.
Na hiyo time
Kosa ndogo enda. Unajua hata kosa ndogo ni nini
hiyo time yenye wanakutoka asubuhi, watu kama mshakunywa breko.
So wanatoka break hapo na mkate slice moja.
Yes. Unarudi kwa street.
So unarudi kwa street.
Manze.
Hiyo sasa ilikuwa.
Steve, hiyo yako ni movie, buda.
So hizo ndio hizo stuff ndio mutaka niziandike.
Hiyo yako ni movie. Hiyo ni movie.
So every time nikikaa chini nikianza kuandika nashindwa Hizi
So Hiyo ni movie. Hiyo ni rahisi. Steve, real life experience. Hiyo ni rahisi.
Eh?
Hiyo ni rahisi. Hiyo tunaweza andika hata script.
Eh.
Huko na kamenje, tunaweza toa hata movie. Hiyo ni movie.
Kuna msee aliniambianga hiyo ni, kuna msee nilipigia hiyo story akaniambia hiyo ni movie.
Ah, hiyo ni movie. Hiyo ni movie. Mi hata naiona, mi hata naicheki.
Hiyo ni movie. Eh.
Mi hata naiona.
Sasa kuzipanga in order hiyo hiyo.
Hiyo ni movie.
Inaweza ziarrange.
Unajua I think kitu yenye pia inakuanga tu ni ile ukishapata tu hiyo plot, lile tu una hakikisha usipoteze.
Yeah.
Unacheki like story inakuwa very consistent.
Yeah.
But hiyo yako still, hiyo yako unaweza fanya. Hiyo ni wewe tu ndo hutaki. Wewe tu ndo hutaki, but yako ni kitu iko, uko na material.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uko na material na kama una hesitate, una sliki sliki, mimi naifanya. Mimi naiandika, mimi naiandika.
Ah, iko sawa, iko sawa. Mimi nikipata mtu anaweza idu. Mtu
Tutakaa, nitakutafuta tena Steve. Hiyo ni nini?
taichora.
Hiyo yako ni movie. Hiyo hata unaweza andika, either unaweza andika kama novel bado.
Taichora vizuri, si ndio?
Na bado unaweza andika kama nini.
Unajua pia kitu pia hufanya saa zingine na hesitate kusema hiyo story juu ile circumstances zilini force kwenda kwa street nikiwa ngwaro.
Yes. Yes.
Kuna wasee inaweza end up nimetaja na wanaweza kuwa uncomfortable na mimi.
So see what you do, eh?
So
What you do kama hutaki kuandika, but sasa si ni autobiography yako.
yeah. So maybe ni change the my names nini kitu kaa hiyo.
Unaweza change my names, unaweza change names za characters, but usi lose hiyo nini, hiyo plot.
Yeah. Hiyo point. Yeah.
Hiyo ni kitu unaweza, hiyo yako ni movie.
Yeah.
Ah, hiyo yako ni hiyo inaweza kuwa movie kali, inaweza kuwa movie kali sana sana.
Yeah, taifikiria vizuri.
Ushafikiria Steve, wewe ndo hutaki. Wewe ndo hutaki. Hiyo
Uta come up na something.
unacheki mi hii book yenye nakwambia,
Yeah.
I think tu ni God ndo anajuanga ni time gani atataka itoke.
Yeah.
Juu nimeongea sana kuhusu life ya crime. Maboy na madem wameishi hiyo life, but eventually okay, kuna hao wenye waga wana dead along the way, kuna wenye wanaendaga ndani, but sasa kuna yule mwenye anakuwaga transformed, si kureform, ukatu ana transform kabisa na ukoka na anaingia church kabisa.
Yeah. Yeah, kweli, kweli. Oh, yeah. Transformed. Yeah.
So I think inakuwaga ni fiti.
Naweza ngoja kwanza, naweza taka kuzisoma kabisa.
Ningekuwa hiyo kitabu ningeipublish by 2020, was it 2022? But sijaielewana na saa zingine zimekuwa pia ni kutoelewana na publisher.
Publisher, yeah.
Kuna wenye wanataka wa publish but wacheki ile percentage ya royalties inataka kupatia, unaona i make sense.
Yeah. Ni kiasi. Yeah.
Unaona i make sense kulingana na the amount of work manze nimeweka.
Ile effort umeiput, ile effort umeput.
Juu nawambiaga hii ni kitu sijaandika hii kitu na 2 years. Hii ni a whole work of 15 plus years.
15 years.
Hii ni story ya Kibra manze.
Yeah.
Hii ni the soul ya hii ni kitu mzito.
Ni kitu mzito.
Unacheki? Juu sasa sina do, wewe unataka kunitolea alafu naonaga i make sense.
Haiwezi kuwa.
I make sense juu unajua ni kitu fiti, ni ile hata wanaweza shoot ya movie.
Yeah.
So kuna publishing firm nilipatanga ingine.
Oh.
Ile ilikuwa ya majuu.
Oh.
But hatukuelewana story ya nini.
Oh.
Wali like story kabisa. But sasa hizo materms zao in terms of royalties, unapata msee anakwambia like sijui ukitoa hardcover, sijui watakuwa na ukiuza hardcover watakuwa nakupatia sijui ni around 15%.
Oh. Ni kidogo.
Soft copy, soft
Soft copy.
cover ndo watakuwa nakupatia maybe 20. Soft copy hizi za ebooks ndo sasa percentage yake kidogo inapanda juu I think hiyo nini yake involve vitu mob ndo labda inakuja mpaka hapo 30.
I involve vitu mingi. Yeah.
Alafu na kwa film, that is waki
In case mtu aki, yeah.
in case wasee wa nini waitoe into film, hiyo ndo pia niliona percentage yake ilikuwa juu kidogo, but wacheki hiyo ujui ni hiyo ni siku gani ama hiyo ni kitu hata inaweza kosa kufanyika.
Hiyo hujui ka itakuja kwa happen.
So kenye nilikaa chini nikasema, manze, hizi vitu Unaweza ng'ang'ana, alafu mazee kuna tu msee mwenye yeye anakula rahisi.
Anakula rahisi.
Anakula rahisi. So hapo ndo bado tuko, but na trust Mungu after all is said and done,
Tuangalia vile mta move forward.
Tuta move forward.